Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Asante Mungu kwa ajili ya walimu wetu wote. Mungu azidi kuwaongoza, waseme kile ambacho Roho Mtakatifu amewatuma, nasi atujalie unyenyekevu chini yao na atuangazie akili zetu tufahamu maandiko yake matakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie sote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Karibu tena ndugu zangu, leo ni utangulizi kitabu cha Hagai. Nitaanza kwa kusoma. Ndio kitabu cha pili kwa ufupi kikifuatiwa na Obadia chenye sura mbili kwa Agano la Kale. Ni manabii wadogo kwa sababu wameandika sura chache, wale wakubwa ni kwa sababu wameandika chapter nyingi. Kwa ufupi, hakuna nabii mdogo wala wakati wala mkubwa. Nabii yoyote haongei maneno yake, aliongea alichotumwa na Mungu kwa ufupi au kwa upana. Jina Hagai ni feast au sherehe. Tunaposoma kitabu hiki tunabidi tukigeuze kitabu cha Ezra, kitatusapoti kukielewa kitabu cha Hagai, la sivyo ni ngumu kukielewa. Historical background inajengwa kutokea kitabu cha Ezra. Hagai aliitwa na Mungu kutabiri kipindi Ezra wamerudi Israeli walipotenda dhambi, walichukuliwa mateka kwenda Babeli, waliondoka kwa awamu tatu. Mara ya kwanza Nebukadneza alipovamia alimchukua mfalme Yehoyakim, akachukua serikali na vijana wa vyuo vikuu na watu wenye akili. Kwenye huo msafara mojawapo wa vijana maarufu walikuwepo alikuwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Akarudi tena mara ya pili na Yekonia akiwa madarakani alijisalimisha na wakachukuliwa na mtu mwingine maarufu aliyeondoka kipindi hicho, nafikiri ni Ezekieli. Babeli wakamuweka Sedekia kama mfalme kibaraka, akanogewa, akataka kuasi asiwe kibaraka na mtumwa wa Wakaldayo. Sorry. Na Wakaldayo wakakasirika, wakaja kuusuru Yerusalemu, wakabomoa ukuta, wakavunja hekalu, wakabeba vyombo vya madhabahu na kumuua Sedekia, watoto wake na wake zake. Safari hii Israeli ulibaki jangwa. Yuda akakaa miaka 70 na ufalme wa Babeli ukaanguka miaka 538 BC. Ukaingia utawala mpya wa Umedi na Uajemi, na mfalme wa kwanza aliyetawala alikuwa anaitwa Koreshi. Na ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya mwisho, moja ya jambo la kwanza alilolifanya Koreshi ni kuwaruhusu mataifa yote wenye moyo wa kutaka kurejea warudi wakamjengee nyumba Mungu, na kila mmoja awe anamwombea mfalme. Bahati mbaya sana kule Babeli Wayahudi wengi waliondoka na waliozaliwa kule kwa sasa waliishi kwa uhuru, wakapewa mashamba, wakawa na uhuru wa kufanya biashara, wasomi wakaruhusiwa kufanya kazi za kisomi na Wayahudi wengi walifanikiwa sana. Hivyo waliorudi walikuwa wachache, hawakuzidi 50,000. Kati ya watu 50,000, kati ya watu watatu, wawili walikuwa Walawi. Kundi lililorudi lilikuwa halina sababu nyingine ya kurudi bali ni sababu za kiroho. Ndiyo maana Walawi wengi walirudi kwa sababu ni wahudumu wa madhabahu, na walirejea mara tatu kama walivyochukuliwa. Kundi la kwanza walirejea spiritual, walileta spiritual life. Kundi la kwanza walileta spiritual life. Waliorejea ni Zerubabeli na kuhani Joshua. Walirudi kuanzisha tena nchi, waanzishe ibada. Wakaanza kujenga madhabahu na hekalu. Awamu ya pili ni ilikuwa spiritual life, na Ezra akaleta mfumo wa ibada, fundisho na utaratibu, ibada zikaanza. Kundi la tatu ni Nehemia, yeye alileta social life, physical life. Alileta usalama wa maisha. Jambo jingine tunafahamu taifa la Israeli lilianzishwa na Mungu mwenyewe baada ya kumwita baba yao wa taifa Ibrahimu atoke Uru ya Ukaldayo, Iraq wakati huo, mahali ambapo mto Tigris na Efrati vinaachania, aje katika nchi ambayo Mungu atamuonyesha. Na Ibrahimu kwa sababu za kiroho akakubali kuacha sababu za uchumi, familia na maisha mazuri na kutii sauti ya Mungu na akaja Kanaani. Mungu atusaidie hapa. Mimi niliongezea, Mungu atusaidie kuacha vitu, mali na kutii sauti ya Mungu. Mungu atusaidie.
Jambo la kwanza alipofika, ukisoma sura ya 12 ya Mwanzo, akamjengea Mungu madhabahu Ibrahimu huyo. Jambo la kwanza alipofika katika nchi ya Kanaani, ukisoma Mwanzo sura ya 12, akamjengea Mungu madhabahu. Halafu taratibu Mungu akaanza kumjenga, kumpa ahadi Ibrahimu mpaka akaja kuwa taifa kubwa. Ukisoma vizuri utagundua Mungu ana tabia ya kuirudia historia. Na ukiona Mungu anairudia historia, lazima tuwe makini sana kuuliza swali, kwa nini Mungu anarudia historia? Kwa nini historia inajirudia? Kwa sababu watu hawasikilizi, watu hawamuelewi, na Mungu mtihani wake huwa hafurahishagi na harukagi hatua. Unaweza ukarudia mpaka ukafa, na watoto wako na wajukuu wako wakarudia mpaka atakapopatikana mtu mwenye akili na utii, na zoezi hilo litaishia hapo la Mungu kurudia rudia. Hii inajirudia tena mara ya pili. Wanaporudi kina Zerubabeli wanatoka sehemu ile ile ya Uru ya Ukaldayo alipotoka Ibrahimu. Wanakuja kwa sababu zile zile za kiroho, wanaacha maisha mazuri, wanakuja kumtii Mungu kwa kuanza jambo la kwanza kujenga madhabahu na kuanzisha ibada. Wanarudi kwenye nchi ya jangwa kama Ibrahimu alivyorudi akitangatanga kama nchi isiyo yake. Lakini alimwamini na akautarajia mji wa mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Zerubabeli na wenzie waliporudi walikumbana na upinzani. Wale Wasamaria, Wayahudi wa machotara hawakufurahishwa kurudi kwa kina Zerubabeli. Kumbuka Nebukadneza aliacha nchi na wazee na watu dhaifu sana. Akaleta watu wa mataifa mengine na kuwaweka hapo. Wakachanganyikana, wakaanza kuoa na kuzaliana. Wakaibuka kabila jipya chotara linaloitwa Wasamaria, nusu Wayahudi nusu wa mataifa. Na wao wenyewe Torati walikatazwa wasichanganyikane, na wao wenyewe kwenye Torati walikatazwa wasichanganyikane na mataifa mengine. Hii taifa la Samaria halikufurahia kwa sababu walipotaka kujipendekeza kushiriki kazi ya kujenga nchi na madhabahu, Zerubabeli na Joshua waliwakatalia, wakawaambia hawana sifa, wakakasirika na kuwa adui wao. Upinzani wa pili ukawa na watu wengine kina Tobia, Sanbalati kwa baadaye kidogo. Na maliwali wa pale hawakufurahia, na Koreshi alimfanya Zerubabeli kuwa liwali, ndio maana politically hawakufurahia. Na shida nyingine waliokutana nayo, walipewa sapoti ya fedha kwa waliokataa kuja, walichanga. Na hawa waliorudi walirudi na matumaini makubwa sana. Walirudi wakiwa na moyo kuwa wanaenda kuanzisha taifa, kuanzisha historia ambayo watakumbukwa kwa kufanya jambo jema. Na wakajua wanachokifanya ni kitu cha kiroho, na wakajua wanao msaada wa Mungu mkubwa. Lakini walipofika tu wakagundua picha walionayo kichwani na uhalisia vikaanza kugombana. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Kwenye fantasy na reality zikigombana ni tatizo kubwa. Fantasy ni ile picha ya kusadikika iliyokuwa kichwani. Kila kitu unakiona kichwani kuwa nitafanikiwa siku moja, halafu hiyo picha ukiileta kwenye uhalisia huoni leo wala kesho wala mwakani kufanikiwa. Usipokuwa makini na hivi vitu unaweza ukajikuta hela unazopata ukigundua hautoshei ile picha ulionayo kichwani utaila yote. Na hapo hapo wenzako wananunua viwanja, wanaanzisha biashara kwa hela hiyo hiyo ndogo. Wewe utasubiri hela nyingi inayofiti picha yako ya kichwani ili maisha yako yaende. Utazeeka, utajikuta vile vile hakuna kinachoendelea mpaka ubadilishe namna yako ya kufikiri, ndiyo utafanikiwa. Na hawa ndugu zetu walikumbana na hili tatizo. Walipogundua picha yao kichwani na uhalisia havifanani, wakajiongeza kidogo. Walipojenga madhabahu, wakajenga hekalu na kuweka msingi wa hekalu kulingana na walichonacho mkononi. Wakaanza katika udogo wao, hawakutaka kufosi kujenga kama hekalu la Suleimani. Hawakuwa na uwezo huo. Walipoanza kujenga tu matatizo mengine yakaongozana. Hapa sasa Mungu akamtuma Hagai kumsaidia Zerubabeli, na katika mistari ya 36 zaidi ya mistari 26 hadi 29 utakutana na neno Bwana anasema. Mungu aliongea zaidi ya mara 5 kwenye hiyo mistari. Na bahati nzuri kila unabii kina maelezo. Nitarudia, Na bahati nzuri kila unabii, kila maelezo aliyoongea yalikuwa ya maelekezo yaliyopewa tarehe. Ulikuwa mwaka wa pili wa Dario, maana yake tayari Koreshi alikuwa ameondoka madarakani. Ameingia Dario na ndio mwaka wake wa pili. Jambo lingine, lugha ya Mungu ilibadilika sana. Wana wa Israeli kabla hawajaenda utumwani, Mungu aliwaonya na kuongea nao kwa ukali sana ili wasitumbukie. Walipotoka utumwani, Mungu aliongea na manabii kwa upole na faraja kwa sababu ya maumivu. Matatizo kadhaa. Walipoanza kujenga wakagundua zile fedha wanazochanga kutoa kwa ajili ya ujenzi haziwezi kumaliza ujenzi. Haziwezi kumaliza jengo. Pia wakagundua wakitoa kila kitu walichonacho watakwama maisha, watabaki na jengo. Wakaacha kujenga ili wasurvive. Wakaenda kujenga nyumba zao, wakaenda kwenye mashamba yao. Walichoanza kuwaza kichwani ndicho ilibidi Mungu aingilie kati. Wakaanza kusema haukuwa muda sahihi wa sisi kurudi kuja kuanzisha taifa. Ni kweli maamuzi yalikuwa sahihi, lakini timing haikuwa sawa. Wakahimiza kuhakikisha wana survive. Walipofika mashambani mambo yao yakawa mabaya, wakiwa wamechanganyikiwa hawajui cha kufanya. Ndipo Mungu akamtuma Hagai aongee nao kwa mara ya kwanza. Utagundua Hagai anaongea nao mwezi wa 6 na mwezi wa pili anaambiwa watafakari njia zao. Jambo la sita, jambo la kujifunza, sorry, jambo la kujifunza. Mara nyingi ukiwa una tatizo la hisia, ukiona una hisia mbaya, usikimbilie kwenye maombi au kuwekewa mikono. Mungu aliwaambia watafakari njia zao, nasi pia tunaambiwa hivi, tutafakari njia zetu tukifikia hapa. Waliambiwa wabadili njia ya kufikiri, ndiko kunakowapa maswali na huzuni. Huzuni nyingi huzaliwa na tunavyowaza na kufikiri mambo, kwa sababu waliacha nyumba ya Mungu na kufanya mambo yao. Mungu anawaambia walikuwa sahihi kuja na kujenga, ila kwa sababu wameacha kazi ya Mungu wameingia kwenye shida. Wameingia kwenye shida. Walirudi kujenga, huu sio wakati wa kukaa kwenye nyumba. Warudi kujenga, Mungu anawaambia warudi kujenga, huu sio wakati wa kukaa kwenye manyumba zao zilizopambwa. Kwa lugha nyingine anasema siri yako iko madhabahuni. Na hapo walimtii. Israeli baada ya kipigo cha Babeli walipoonywa walitii. Walipotii mwezi huo huo mwishoni tarehe 21 Mungu akazungumza tena kupitia Hagai. Walipokubali kutii sauti na walipotii wakarudi kazini, na walipoanza kufanya kazi, walipoanza kujenga na walipoanza kufanya kazi. Walipoanza kujenga wakakumbana na tatizo la tatu. Kwenye ule msafara waliorudi toka Babeli walikuwepo na baadhi ya wazee ambao walikuwepo miaka 70, walionaga hekalu la Suleiman lilivunjwa na Nebukadneza. Hivyo wakati ujenzi unaendelea, wazee wao wakaanza kulia, vijana wakawa na furaha ya kumtii Mungu. Lakini Zerubabeli alipowauliza wazee, kwa nini mnalia? Wakawavunja moyo kuwa hekalu hili ni dogo, haliwezi kuwa na utukufu wa Mungu kwa sababu halifanani na hekalu la Suleiman. Hapo wajengaji wakavunjika moyo. Na mara ya tatu Mungu akamtuma Hagai kuwa awaambie waendelee kujenga kwa sababu utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Jambo la pili, msidharau mambo madogo. Dondoo kidogo. Tukimaliza kitabu hiki tunaingia kitabu cha Zekaria. Zekaria na Hagai walitabiri wakati mmoja tofauti ya nitarudia. Zekaria na Hagai walitabiri wakati mmoja. Tofauti yao ni Hagai alianza mwezi wa 6, mwezi wa 8 mwaka huo huo akaja Zekaria. Hagai alitabiri kwa miezi 3 au miwili tu, Zekaria alitabiri miaka 3. Walipishana miezi 2 hadi 3 kwenye kutabiri. Zakaria aliwaambia wasidharau siku yenye mambo madogo, na unabii huu ulitimia miaka kadhaa baadaye. Herode akaja kujenga hekalu likawa kubwa sana na zuri lenye utukufu, lakini utukufu huu ni ule aliouleta Yesu mwenyewe aliposema, mkilivunja hekalu hili nitalijenga siku 3. Na utukufu ule ni Roho Mtakatifu. Utukufu wa hapa anamaanisha fahari, uzuri, ukubwa wa nyumba hii ya mwisho. Maana yake hili hekalu litakuja kutanuliwa, litakuwa kubwa, na kweli Herode alilijenga kubwa kuliko la Suleimani, na huu unabii ulitimia. Mungu alisaidia kulitibu hili tatizo. Wakaendelea kujenga, mvua ikakata, njaa ikaingia, wakawa wamevurugwa kwa sababu wamerudi kujenga na kila kitu kiko sawa. Safari hii Hagai alipata shida kwa sababu walimuita kumuuliza, na unabii wa Hagai ulikuwa tofauti na wengine.
Unabii wake ulikuwa unaokuja kwa mfumo wa wazo. Hagai analetewa wazo na yeye analisema. Haoni picha, maono, haoti ndoto, unaletewa wazo. Lakini Hagai alitulia akiamini Mungu atamletea wazo na Mungu akamletea wazo. Na akaja kuwauliza swali, je, kitu kichafu kikigusa kisafi kipi kitabadilika? Nitarudia tena. Hagai akaja akawauliza swali, je, kitu kichafu kikigusa kisafi kipi kitakachobadilika? Wakajibu, kisafi kitakuwa kichafu. Akauliza tena, kichafu kikigusa kisafi kipi kitabadilika? Wakasema, hapana, kichafu kitaathirika. Nabii akawafafanulia akasema, ni kweli mmekuja kujenga hekalu takatifu, lakini mnajenga na watu wachafu wana dhambi. Wanafikiri kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu watasafishika. Mungu akasema mnalichafua hekalu. Kuna somo kubwa hapa. Kuna watu huwa wanaamini hata kama analewa, anazini, anaiba, anaroga, anachukua rushwa, hata kama anabaa, akichukua zile sadaka akajengea nyumba hekalu, basi Mungu atamkumbuka na kumtakasa. Na kuambia ukitaka kupigika na laana za rejareja fanya huo ujinga. Na ndicho kilichowakuta hawa. Vitu vyote vikaanza kukata, mvua hainyeshi na ukame mkali. Biblia haisemi walifanya dhambi gani, ila haya maneno walijua wamefanya jambo gani. Pale pale wakatubu kwa kukiri na kuungama, na kesho mvua ikanyesha. Hivyo tatizo la nne likawa limerekebishwa. Wakapata tatizo la mwisho la tano, kwa sababu Koreshi akawa ameondoka madarakani, wakasingiziwa kesi na wenyeji wa eneo, na mfalme alikuwa akiwasaidia kwa kuwatumia pesa na mara msaada ukakatwa. Zerubabeli na Joshua wakachanganyikiwa na ujenzi ukasimama tena. Wanaona kabisa hawana namna. Mungu akamtokea Hagai kuwa naenda kutikisa mataifa, kuwa fedha na dhahabu ni mali yangu, na wakaleta fedha kwa Bwana. Baada ya muda mchache, kwenye kitabu cha Ezra, Dario alibadilisha mawazo, akaanza kutuma tena msaada na ujenzi uliendelea mpaka ukaisha. Mungu akamwahidi Zerubabeli kuwa pete katika kidole. Hili neno lilikuwa na maana kubwa sana. Mungu aliongea unabii. Kumbuka Zerubabeli ni mwana wa Shealtiel na Shealtieli ni mtoto wa Yekonia. Maana kama mfumo wa taifa la Israeli ungeendelea, anayefuata baada ya Yekonia angekuwa Shealtiel na baadaye angekuwa Zerubabeli. Nitaendelea. Na baadaye angekuwa Zerubabeli. Kwa sababu taifa liko chini ya taifa jingine, na Mungu alishaagiza na kuahidi kwa Yeremia 22 sura kwamba andika, Konia hautakuwa na mtoto. Mungu alikasirishwa na dhambi akasema anasitisha uzao wa Daudi kuwa na mfalme mpaka atakapokuja mfalme mwenyewe ambaye ni Yesu. Kwa sababu hiyo ikabidi Zerubabeli aliyepaswa kuwa mfalme akateuliwa tu kuwa liwali, na Mungu akafanya mapinduzi akabadilisha mfumo wa utawala kibibilia. Tukifika kitabu cha Zekaria nitakwambia vizuri. Mungu amekuwa na mifumo tangu Ibrahimu miaka 2000 iliyopita. Ametumia mifumo zaidi ya 400 kwa miaka 500 ya uongozi. Wakaanza na Ibrahimu, Yusufu, akaanza na Ibrahimu mpaka Yusufu, unaitwa mfumo wa mababa. Miaka 500 mingine kuanzia Musa mpaka Samueli uliitwa mfumo wa waamuzi. Miaka 500 mingine kuanzia Sauli mpaka Yekonia unaitwa kingship, mfumo wa kifalme. Miaka 500 pia. Sasa ameanzisha mfumo wa kikuhani. Unaanza hiyo miaka mpaka kwa Anasi na Kayafa wakati wa Yesu. Hiyo pia ilikuja kubadilika, japo bado tunaendelea. Mungu anaongoza dunia kwa mfumo wa priesthood, ukuhani, lakini Waibrania kitabu kinaeleza vizuri. Ukuhani umebadilika kwa sababu sheria imebadilika. Ilipoanzishwa Agano Jipya, leadership anayotumia ni priesthood, lakini priesthood ya mataifa yote, lakini ni priesthood ya mataifa yote. Yeyote aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anafanyika kuwa kuhani. Hatuna tena makuhani wa system. Na huu ukweli wengi wanauchukia. Ni moja ya kitu shetani anafanya kuturudisha kwenye mfumo wa kikuhani wa Agano la Kale, na tunajisahau na kuacha mfumo wa kikuhani wa Agano Jipya.
Waibrania inasema vizuri, ukuhani umebadilika na sheria pia. Na hapa nimekuwa nikisema zaka zilikuwa kwenye Agano la Kale kwenye ukuhani, lakini kwa sababu ni vitu vinavyotunufaisha, ukiviongea wanaweza kukupiga hata risasi. Na sisemi msitoe sadaka kwenye makanisa yenu, najaribu kufafanulia, naamini atakayeelewa atatoa sana huku akijua anachokifanya. Hatoi kwa mfumo wa zamani, anatoa vile vile, lakini ndani yake anajua kabisa anachokifanya kina maana gani, na hii itakuwa na baraka sana. Turudi kwa Zerubabeli. Kwa nini anamwambia atakuwa pete ya kidole? Ile pete ilikuwa muhuri waliovalisha wafalme, na Zerubabeli hawezi kuwa mfalme kutokana na mfumo ulivyo. Anaishia kwenye uliwali. Nini anachosema Mungu? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kwenye ukoo wa Yesu utagundua Zerubabeli ni mojawapo ya watu wanaoingia kwenye ukoo wa Yesu. Lakini Luka pia utapata ukoo wa mwingine, na ukizichunguza koo za Yesu utagundua zinatofautiana. Kwa mfano, kwenye Mathayo Daudi anamzaa Suleiman, lakini kwenye Luka Daudi anamzaa Nathan. Huyu Nathan ni nani? Iko hivi, Daudi hapa watoto wote wawili anazaa yeye. Nathan anaingiaje? Nathan na Suleimani ukienda kufuatilia koo wanakuja kukutana tena kwa Zerubabeli, kwa sababu Zerubabeli anavyozaliwa baba yake Zerubabeli Yekonia na mama yake wote wanatoka kabila la Yuda. Mama akitokea kwa Nathan na baba akitokea kwa Suleimani. Baada ya hapo Zerubabeli anazaa watoto na ukifika kwa Yusufu baba yake wa kulea wa Yesu, ndio tutamwelewa Mathayo anapomtaja kwenye ukoo wa Yesu. Utakuja kuona Yusufu baba yake Yesu anaingia hapo kama baba wa kambo mwenye kwenye Mathayo. Lakini Luka anamuona Maria mama yake Yesu anaingia pale, ndio tunaelewa kumbe kwa Yusufu na kwa Maria ndiko Yesu anatokea. Maria kwa Nathani, Zerubabeli na Yusufu kwa Suleiman. Zerubabeli na Yusufu, na hapo anakuja Yesu. Utagundua Daudi, Zerubabeli, halafu Yesu. Anachoongea Mungu hapa kuhusu ufalme, ile pete ya ufalme, anamaanisha kile kiti cha enzi cha Daudi ambacho anampa Zerubabeli ambaye hawezi kuwa mfalme, kinapitia tu kwake. Lakini tageti yake Mungu ni kwa Yesu, ndiye atakayekuwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na Yesu amechukua hiyo pete na sasa hivi inafanya kazi kwa namna ya rohoni, ni mtawala wa rohoni. Yesu hajawa mfalme, hajawahi kuwa mfalme tangu amekuja kwa maana ya physically, na anatawala katika ulimwengu wa roho, na sisi tunamuita Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Lakini atakaporudi mara ya pili hadi kimwili atakuja kutawala. Na ndio huu unabii unaosemwa hapa utatimia 100%. Hiki ndicho kitabu cha Hagai. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu alisema awabariki. Mungu alisema. Mwalimu alisema tu Mungu atubariki, nami namrudishia kwa kusema Mungu ambariki pia mwalimu wetu, na Mungu atusaidie sote. Mwisho wa utangulizi. Nimesoma kulingana na voice ya mwalimu. Nilikuwa nasikiliza na kuandika, na mtanisamee nami ni voice ndefu, lakini Mungu atatusaidia kuelewa na atatupa uvumilivu wa kusikiliza mpaka mwisho na kusoma pia na kuelewa. Mungu atusaidie sote. Tukutane tena kitabu kinachofuata, kitabu cha Zekaria.